Alishaianza safari, aliahidi nyumbani kwamba atakwenda, kwa hiyo nyumbani wanamsubiria. Ndo mara yake ya kwanza baada ya ndugu yake kufa. Sijui atakuwa na ujasiri wa kiasi gani. Wakati huo binti anateseka sana, maskini yo bibi Yona anapata tabu sana, anakumbuka kumbukumbu mbalimbali zinamsumbua. Kuna neno moja ambalo jamaa aliwahi kumwambiaga siku moja walipokuwa kule Jeju kule kwenye kale ka kijiji fulani wakaitwa wanakiita Gomnam.
참 그 자식 정말 여러
Sikio jamaa alikuwa na wasiwasi sana, alikuwa akimzungumzia mtu mmoja anaitwa Donchan. Binti akashtuka, Donchan. Akaamka usiku ule ule akataka kujua Donchan ni nani zaidi. Wakati jamaa naye anaumia, lakini no way, hii ndo njia pekee iliyobaki. Akapita hapo hapo mzee anawahi kituo cha polisi, kuna kitu amekikumbuka. Sasa jamangu naye anaumia sana, nani Bonju.
누구예요?
Binti akajamani, ambaye Donchan ni nani? Mnamfahamu Donchan?
은하야.
Akamwona naye.
죽였어.
Anasema nafikiri huyu Donchan ndo atakuwa amemuua Heuni. Ndo atakuwa amemuua Heuni. Akamwambia mtulie, anambia ndio hivyo. Ni kweli kama hisia zake binti zinaenda sahihi.
그냥 이름만 말했어요?
그건 아니.
Umetoa hapo ile jina? Binti anasema hapana.
그 사람이 오빠한테 누명을 씌운 것처럼.
Inaonekana kama vile alikuwa na uadui na mtu anaitwa Donchan.
그날
Kama ni sawa, lakini Donchan ni mtu sahihi, hana kosa.
알아봤어요.
Na upelelezi bado unaendelea kufanyika mpaka sasa hivi. Ni kweli japo alikuwa akimpeleleza yeye, lakini pia upelelezi kuhusu kifo chake bwana Seun inaendelea.
그럼 누구예요?
Sasa binti anasema inakuwaje?
누구야, 오빠?
Mnamjua Donchan ni nani? Nyie mnamfahamu?
거야?
Mnamfahamu huyo mtu?
우리 오빠 왜?
Bila shaka mtu ndo atakuwa mhusika na kifo cha Seuni.
우리 오빠 왜?
Kwa nini iwe hivi? Eh? Kwa nini? Binti anapitia maumivu makali sana, mateso makubwa mno. Sasa mtaalam naye kivyake vyake pia yuko na anakumbuka mengi tu. Ile bracelet iko mkononi, anakumbuka alipewa na binti. Sasa ndo anaingia nyumbani hapa. Kwa mara ya kwanza aje kumuonaga mama. Kabla hajaenda nyumbani kwanza alipitia nyumbani kwa yule mzee alimleaga kwanza. Alitamani kuingia lakini ikashindikana. Kati binti yuko zake huko nje analia tu.
서은아, 은하야.
Anakumbuka siku moja usiku jamaa alikuwa amelewa sana. Alikuja nyumbani akawa anamuita Enaya.
죽어도 좋다.
Akawa anasema ninayo furaha sana leo. Yaani hakika ninayo furaha mno.
해야겠다.
Yaani akamuuliza una nini? Anasema mna ninayo furaha sana. Yaani namshukuru Mungu sana. Mungu nakushukuru, nitakununulia hata kinywaji yake ya Mungu. Yaani umenifurahisha sana Mungu.
고맙습니다.
Asante, asante. Binti anakumbuka siku jamaa alikuwa anayo furaha sana. Machozi yanamdondoka kila anapomkumbuka ujamaa. Hawezi kumsahau, anampenda mno. Jamaa yuko nje ya nyumba hapo, anatamani kuingia ndani lakini akaona akiingia tu ataharibu kila kitu alichokipanga. Ni bora afanye kama jinsi alivyopanga. Wataalamu wanasema ukiufuata moyo wako basi unaweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika dunia, maana kile ambacho moyo unataka utakifanya vizuri zaidi.
서한을 두고 간다.
Anasema najua unaye kumbukumbu kubwa sana kuhusu mimi.
그때까지
Kwa sasa naomba unisahau kwa muda.
꿋꿋
Mimi nakwenda afu nitarudi tena. Jitahidi kuwa mvumilivu. Ni maneno alikuwa akiongea moyoni. Kimsi binti, don't cry, usilie tena. Usilie tena kuhusu mimi.
말고 밥 굶지 말고.
Na pengine na wakati mwingine usiache kula kwa sababu yangu.
Niwe radhi, sina budi, hili ni jukumu lazima tu nilifanye.
미안해, 은하야.
Samahani Yona.
되어버린 상처가 사라지기 전에 눈물 속에 갇힌 거야. 운명처럼 시작된 사랑이라면 다시 보내야 할 것 같아. 후회해도 어쩔 수 없잖아. 나의 슬픔이 더해 너를 힘들게 할 거야. 그런 날 용서해.
Sasa huko nyumbani wana mama ana, yani mama hakai.
나오겠지.
Basi ukae, mama anasema Kenshi yoke alipiga simu atakuja.
집중이 안 돼.
Mpaka saizi hajaja.
전화라도 해볼까요?
Simu mpigie tena jamani, mbona amechelewa namna hii? Zaidi alisema mama kambaje, baba kamba. Shioki sio mtoto miaka 7 tena bwana, ni mtu mzima huyo. Mbona unahofu sana kuhusu, atakuja tu. Jamaa ndo anakuja sasa. Kumbuka ndo mara yake ya kwanza hajawahi kujaga wala mjui mama vizuri, maana ni muda mrefu sana. Lakini kaja katika sura ya ndugu yake marehemu bwana Shijioki. Sasa anawaza jinsi atakavyoingia, atakavyopokelewa. Je, atayajua mambo yote? Kwa sababu sio kila kitu cha marehemu anakijua. Ana mtihani hata hivyo jamani, jasiri wa ajabu. Safari ndefu sana alikuwa ametoka na ni muda kidogo hajafika nyumbani. Ndo hapa sasa. Da, kaicheki nyumba freshi. Anawaza jinsi atakavyoweza kuingia. Haya.
신혁이구나.
Atakuwa ni Shioki amekuja. Ingia. Yuko na kete yake ambaye ndugu yake alikuwa anatembea naye wakati wote. Hata naye alikuwa na kete kama hii, kete ya kamari. Basi akaingia ndani. Haya. Baba alikuwa anacheza chess na binti yake. Mtaalamu ameingia.
어서 와, 신혁아.
Ingia ndani Shioki. Alihisi labda mama anaweza kumshtukia. Baba anauliza vipi safari yako ilikuwaje? Anasema ilikuwa ni nzuri.
대답이 단번에 나오는 걸 보니까 정말 기분.
Naonekana umechoka sana kwa jinsi unavyoongea kulingana na safari.
예.
Ndio.
혼자만 기분 좋으면 다야?
Binti anasema kaka na ni mbinafsi kweli yani.
오빠 걱정 얼마나?
Yaani uliona ni vibaya hata kuja kutuambia chochote kwamba unasafiri.
하여튼 자기 뭐.
Ni kaka ni mbinafsi sana. Binti akakasirika kaenda chumbani. Kaka aliondoka na anakuja kuwapa taarifa kwa njia ya simu, hakupenda hiyo. Ingia ndani mama, anambia ingia ndani.
야, 너 팔목은 왜 그래?
Nini tatizo kwenye mkono wako? Anasema hamna. Hebu?
쳤어?
Umeumia sana.
어쩌다 이런 거야.
Nini kilitokea mpaka ukaumia? Ah, baba jamaa kushikwa na mama yake kwa mara ya kwanza. Alisikia raha sana.
조금 삐었어요.
Anasema na shida.
조심하.
Nishajiandaa.
아니, 병원엔 가본 거냐?
예.
정말 괜찮은 거야? 다시 병원에 안 가봐도 되겠어?
Umesha pacheki vizuri? Nasema hapana shida mama.
텐데 오늘은 그만 쉬.
Baba anasema naona umechoka, kapumzike tu, habari ya safari na vitu vingine nitakuuliza kesho. Takoji kesho. Kwa leo nenda chumbani kwako kapumzike. Sasa hapo ndo kimbembe, chumbani kwangu ni wapi?
네, 뭐 할 말?
Una kitu kingine unataka kusema?
Kumbe jamani kwamba ameshindwa kuelekea juu chumbani. Ah, hamna.
어서 올라가.
Panda basi juu kwa ukapumzike. Akajua kumbe juu. Inawezekana juu ndio chumbani kwangu. Haya. Sasa alimwangalia mama kwa mara nyingine tena na mzee pia.
안녕히 주무세요.
Usiku mwema baba. Mzee anasema nawe pia. Basi akapanda juu sasa. Ha! Mzee anashangaa mbona amekuja hivi. Sasa juu nako kuna vyumba vingi. Chake ni kipi? Haelewi. Akakisia labda ni hapa. Kumbe ni chumba cha mdogo wake.
뭐 하는 거야?
Unafanya nini samani? Una kitu cha unataka kuniambia kitu kaka?
그런 건 아니고.
Anasema hapana. Kumbe amekosea.
오랜만에 보니까
Nikuja tu kukuona tena, hata hivyo nimefurahi kukuona mdogo wangu. Ukoje? Ambao kwa nini?
평소대로 해.
Umekuwa mtu tofauti sana, si kawaida yako kuwa hivi.
내가 평소에 어땠는데?
Anasema hamna shida.
오빠가 더 잘할 거 아니야.
Hujawahi kuniambia kitu kama hicho. Kaa basi usiku mwema. He? Kashangaa kaka leo vipi? Ajeni agaga hata siku moja. Basi hata hivyo alipection mpaka mwisho akawa amekipata chumba chake. Hichi ndio chumba chake. Kawasha taa. Ndio hapa sasa chumba cha marehemu Shijioki. Naye akijifanya kama ni Shijioki. Haya. Hichi ndio chumba cha marehemu Shijioki. Cheki pande zote. Aanze kukizoea chumba zaidi. Kwa kuwa atakuwa akiishi hapa siku zote. Kasharudi kwenye kampuni. Kusudi kubwa zaidi pia ni kulipiza kisasi kiurahisi, kwa sababu anapokuwa hapa mkono wake utakuwa ni mrefu zaidi kupambana na maadui zake kuliko kule. Na zaidi pia atakuwa amejipumzisha, wale si wanajua amekufa. Kwa hiyo ni rahisi kulipiza kisasi. Sasa mzee ndo kumekuwa kutamu sasa, ngoma imekuja kunoga mzee. Eneo hili ni eneo ambalo ndugu yake alikuwa akikaa mara zote. Kwa akajikuta amekuwa ni mtu mwenye wimbi la mawazo. Kukote ni mahali ambapo marehemu Shijioki alikuwa akipitisha mikono yake kusoma vitabu na vitu vingine. Kompyuta hii alikuwa akigusa mara zote marehemu. Kwa anafili uwepo wa mji wa jamaa, anafili anahisi uwepo wa marehemu rafiki ndugu yake pacha yake Chijioke. Neno la mwisho jamaa alimuita Gangyuki. Ndo neno la mwisho. Okay. Roho inamuuma, analia tu.
예.
Ingia, alihisi kuna mtu anagonga mlango. Kajifanya na pakipaki nguo na nini. Kumbe ni mama. Mama amekuja.
손도 불편한데 내가
Mama anasema kuna juisi moja nimekuandalia hapa safi sana.
이거 마시고 해.
Kunywa hii.
인삼 좀 달였어.
Ni chai ya jinsi hii. Dawa fulani maalum sana zinafanya akili kuwa nyepesi. Kama umechoka basi inapunguza uchovu. Sasa naambiwa pige hiyo.
고맙습니다.
Asante sana.
속상했지. 액자 말이야. 내가
Nilikuwa nataka nikueleze kuhusu habari ya frame yako ya picha ilivunjika.
어?
Akamwambia vipi ilikuumiza? Nasema kwenye kidole kidogo tu nilitobolewa na chupa ya frame yako.
표고를 새로 해야 된다 그래서 어쩔 수 없이 바꿨어.
Kwa niko katika harakati za kutengenezea frame nyingine, usiogope, kamba ina shida.
액자에 아무렴
Hiyo ni frame tu ya kawaida tu.
네가 아끼던 건데.
Mama na nizamu. Anasema siku kuna frame nyingine mpya, anasema ndio, ila mimi nimefurahi.
그래, 여행은 어디로 갔다 온 거야?
Niambie ni wapi ulikuwa umeenda?
여기저기요.
Anasema ni huko tu.
쉬어 그럼.
Basi nikutakia mapumziko, mpumzika kwanza. Maswali mengi mama aliona si vyema.
어머니,
Alimuita mama. Mama akashangaa, ndio kuna nini?
보고 싶었어요.
Anasema nimekumisi sana. Neno la mtoto kwa mama, nimekumisi. Mama anasema Shijioki,
신혁아.
nimekumisi pia na mimi.
신혁인.
Alimsitu mama kwamba alisema tu moyoni kwa mama, hutokaa umuone Shijioki tena, niwe radhi kwa hilo. Shijioki haipo, akiwa na maana kwamba Shijioki ashakufa. Kwa mama kama nadhanieni Shijioki sawa tu adhani hivyo, lakini hataweza kumuona tena Shijioki katika maisha yake. Tayari amekwisha kufa huyo na ameshazikwa. Ni hatari kweli. Haya, yale maneno mama alimgusa sana kwa kiasi fulani. Unajua labda ule jamaa Shijioki alikuwa pena, kuna maneno alikuwa hayaongeagi. Sasa mama hili neno likamgusa sana. Tunakuja kwa mchezo wetu. Bonju yuko baa na msela wake mmoja askari. Anapiga pombe kweli kwa sababu jamaa ana uchungu, anahisi kifo cha rafiki yake ndio sababu. Kwa anakunywa pombe kama maji. Anatupia tu. Wa.
근데 서 형사님이 무슨 말씀 없으셨어요?
Akamuuliza marehemu kabla jamaa kabla hajawa marehemu, hamna neno lolote alishai kukwambia?
아무 얘기 못 들으셨어요?
Hamna chochote ulishai kusikia kwa Sayuni kabla hajafa? Anasema hapana.
맘 같아서는 우리가 수사를 했으면 좋겠는데
Natamani ningepata nafasi nipeleleze kesi kwa kina.
어떤 기자가
Vipi kuhusu ile mwandishi wa habari alikuwa akiulizia habari za Sayuni? Umemwambia chochote? Mwandishi wa habari? Sasa mwandishi wa habari ndio binti bibie Ganjung. Alikuwa anajaribu kuongea na mkuu wake wa kazi.
도대체가
Bwana niache bana, usinipe ripoti zizo zile. Binti anataka hii habari ya marehemu yule kifo cha yule askari kiandikwe. Lakini mkuu anasema ni habari ambazo hazina maana wote.
누가 뭐야?
제가 그쪽 형사님들이랑 친분도 제일 두텁고 또 선배님
Nijaribu kutafuta uwezekano kana haya askari kwa ajili ya kuongelea kwa kina kuhusu yule bosi. Jamani, si unielewe.
아무로 가.
Hebu niache bana. Ha.
사실은 의심 가는 사건이 하나 있습니다.
Mimi nitatafuta histori kwa ndani. Niruhusu.
증명 자료 있어?
네?
Akamuuliza ile kazi ya kwanza umeimaliza? Umeshapata ushahidi?
주관적으로 증명해 보일 수 있는 감은 있...
Takwenda kufanya. Sasa kama hujamaliza ya kwanza unataka kazi nyingine ipi? Lakini nipe muda ile nitamaliza, lakini niruhusu pia na hii nifanyie kazi.
승낙만 해...
Tafadhali sana. Yaani in short, kwa kifupi tu binti ndani yake anajisikia tu kufanya hiyo kazi, kufuatilia hiyo kesi. Sasa mtaalamu aliporudi nyumbani bado alikuwa akijaribu kufikiria jinsi ya kupata password. Password ya pili kiacha ile ya kwanza, kuna faili moja imeshindwa kupata password. Kahangaika mpaka amechoka. Kuna siri gani ambayo marehemu alificha kwenye hilo faili ameshindwa kujua mpaka apate password. Shangaika naye karibu wiki sasa. Sasa kwenye draw alikuta zile kete mbili. Okay, sasa siku inayofuata mpango mpya ukaanza. Kama jinsi ambavyo marehemu alikuwa anafanya ndivyo hivyo. Piga shati lake jeupe smart na mashati meupe kama mengi tu hapo, ni wewe tu unachagua lipi unatinga. Ile breathless yake iko pale mkononi, akiwa kaona akiifunga inaweza kuleta shida nyingine, akaihifadhi. Kuna wakati ataivaa, lakini sio sasa. Sasa hivi anasimama kama Shijioki. Saa ikifika atarudi kama Sayuni. Naam. Kumbuka kule huo muda wa mapumziko alijifunza vitu vingi sana. Sasa nasema inaanza hapa. Naomba unitakie bahati njema ndugu yangu. Anataka kwenda kufanya mambo yote aliyofanya marehemu. Sasa anahitaji bahati njema pia. Asubuhi hiyo binti naye alikuwa anakwenda kazini.
너 그 몸으로 어떻게 출근을 해?
Mbona huwezi kwenda usiku, ulikuwa ukiumwa sana. Huwezi kwenda kazini saa hizi bana. Pumzika. Anasema hapana, nitakwenda tu.
이 아빠가 회사에다 전화해 볼게.
Piga simu ofisini kwao kwa kuwaeleze kwamba ni mgonjwa. Usiende. Anasema hapana baba, usiogope, niko vizuri.
마세요.
Usiku binti alikuwa akiteseka sana kwa sababu ya mawazo zidi ya marehemu ya Siyun. Sasa baba anajaribu kumsisitiza pengine asiende kazini saa hizi, lakini binti anasema atakwenda. Neno la mwisho mzee anamwambia usijali, basi hakikisha usije ukaacha kula mchana.
귀에 쟁쟁 눈에 삼삼한데 넌
Yaani ile imekuwa tatizo kubwa sana kwa mzee. Anamwonea huruma sana binti yake. Haya, binti anakwenda ofisini. Akahisi kama ameitwa Yona. Geuza macho, anahisi kumuona mtu kama marehemu. Ala.
마! 서원하는 대한민국.
Ambaye kisha sio ukasahau kula eh. Na kutakia kila laheri banana. Karudi maskini, kumbe ni mawazo yake tu. Binti anaweza kagongwa hata na gari njiani tu. Mawazo tu hayo. Sasa katia mtaalamu mgo zake njiani kama kawaida, anajitengenezea tengenezea smart kabisa, anaingia ofisini. Asubuhi hiyo
안녕히 계세요.
kule hospitali kwa ule mgonjwa Mheshimiwa Gido, Afande Gido, mke wake ameletewa maua ya pole tu kumpa pole kwa jinsi anavyouguza pale hospitali. Mpaka sasa hivi Afande Gido hajapata fahamu, hali yake bado ni tete mno. Mtaalamu naye ameshafika ofisini asubuhi hiyo, anakaribishwa kwa heshima nyingi sana.
나오셨습니까, 부사장님?
Asubuhi Vice President ambaye morning too. Kwa mara kwanza anaingia ofisini kama Vice President. Akashangaa jamaa, mbona sio tabia yake kuingia hivi? Heshima za kutosha. Sasa nafika ofisini siku hiyo nakuta maandamano ya wafanyakazi.
새벽부터
Hajui, yani anafika tu anapokelewa na matatizo ambayo tayari ndugu yake alishafanya zamani. Huu ni umoja wa wafanyakazi umeweka mgomo kwa sababu ya wafanyakazi 10 ambao walifukuzwa pasipo taarifa maalum. Na wao wafanyakazi ni wafanyakazi walishafanya kazi kwenye kampuni kwa muda mrefu. Sasa alichoka.
예, 알았어요.
Akamwita yule sekretari wake mara moja, maana anajua mambo mengi zaidi. Kuna shida?
10년 이상 무릉 건설을 위해
Anasema wafanyakazi zaidi ya 10 wamefukuzwa kwenye kampuni, wafanyakazi waliofukuzwa kwenye kampuni. Wengine wameshafanya kazi zaidi ya miaka 10 kwenye kampuni hii. Sasa hawezi kufukuzwa vivi, lazima kuwepo na sababu. Mtu ashafanya kazi kwenye kampuni muda mrefu na unamfukuza bila taarifa, ni ghafla binivu.
하루아침에
Wanasema sisi hatuwezi kubali, tukiwa kama ni wasimamizi, yani union leader wale, hatuwezi kunyamaza.
협상 의지를 밝힐 수 위원장님!
Mara bwana, kama vice president tafadhali jamani.
대화를 회피하는 건 우리가 아니잖아요!
진정하시고요.
Ngoja ngoja ngoja, nitaongea nao. Jamani, mtaalam kamba kwanza mmekunywa chai?
뭐라고?
Unasemaje?
아침들 안 드셨죠?
Mmeshakunywa chai? Unatutania? Akamba
성의가 없었다면 진심입니까?
pengine mjenywe chai. Sasa haya mambo tutakaa tutaongea tutayamaliza.
우린 협상을 원하고 있습니다.
Akamba ndio tutayaongea tutayamaliza, tutakaa tutayamaliza. Cha msingi sasa hivi mpate chai mnywe. Kwa sasa ni asubuhi sana. Kuna mikutano naenda kufanya, nikishamaliza basi nitakuja kukutana na nyie. Tutaongea mtu kwa mtu. Tutaongea na mtu mmoja mmoja tu.
여러분!
Jamani sikilizeni. Hili suluhu tutaipata muda si mrefu sana. Kwa sasa hivi pengine wengine mmeamka asubuhi hata chai mjanywa, mnateseka na njaa bila sababu. Kaeni mpate chai mle mfurahi. Mimi nafanya vitu vingine, nitakuja kuongea na mfanyakazi mmoja baada mwingine. Tutapata mwafaka.
그럼 나중에 뵙겠습니다.
Sawa, tutaonana baadaye. Walishangaa leo maamuzi ya bosi mbona ni tofauti. Wenyewe walimshangaa. Hii vipi? Haya, ikabidi wasubirie. Wakati yule binti naye ndo anaingia yona. Sasa ndo anaingia, na sijui siku akikutana huyu mtu itakuwaje, maana anafanana corporate na Seyun jinsi anavyojua. Ndio Seyun, lakini ndio jamaa amesha change mwelekeo. Mtaalamu anachukua lift na panda ofisini. Binti naye anawahi mara moja na upesi, ni mfanyakazi mgeni sana. Ile lift akawa ameikosa.
죄송합니다.
Samahani mkuu, sikueleza hili mapema.
뭔데?
오랜만입니다.
Za muda mrefu Mr. Han. Sekretari wake anaitwa Han.
여행은
Bosi, salama tu, vipi? Safari yako ilikuwa ni nzuri? Niambia ndio.
연수에 참가 못해서 죄송합니다.
Binti amechelewa kidogo.
그 오빠는 아직 젊을 텐데.
Alimpa pole kuhusiana na kile kilichotokea, maana walipata habari binti kafiwa na ndugu yake.
아, 이혜경 씨.
Yongyong, ndio boss.
팀장님.
이번에 우리 팀에 바로
Anasema binti ni mgeni, sasa ataanza kufanya kazi kwenye ofisi kuanzia leo.
뵙겠습니다.
Asante, naitwa Yuna, ambaye basi karibu sana.
입사 부사장하고 노조하고.
Vice President
그럼 뭐해?
ameongea leo na wafanyakazi asubuhi ya leo.
부사장이 남자답게 해결하자 그래.
Anasema ataongea na mtu mmoja baada ya mwingine, wale wafanyakazi ambao walikuwa wameachishwa kazi bila sababu.
그게 말이에요.
출근길 집회는 하루도
Sasa mtaalamu ameshafika, aliulizauliza maswali kwa huyu Han.
께서 제시하신 조건대로 강원도 지역업체에서 컨소시엄 확답을 해왔습니다.
Jambo la kwanza kabisa ambalo limekuwa likisumbua kwa muda mrefu ni kuhusu
더 이상
kuna project moja ambayo walikosa. Walikuwa wakishindana na kampuni ya JC Company ambayo inasimamiwa na yule kijana wanamuita
관심.
발판을 만들 수 있는 중요한 당연히
Jiwon.
그럼 그건
Akaambia hiyo project haina shida, naijua, nitaishughulikia.
안 비서님 생각에는 제가 제일 먼저 풀어야 될 매듭이 뭔 것 같아요.
Lazima tufuate, tuchimbe hili jambo kwa kina alafu tutajua. Okay.
다녀왔더니 처음 시작하는 기분이 든다.
Baada ya kurudi kwenye safari, najua nimejipanga vyema sana. Nimeshajua wapi pa kuanzia. Kwa sasa hivi Han, usio na wasiwasi.
조건이 제일 시급합
Jamaa akili yake iko speed kuliko yule jamaa alikuwa ni mpole mpole boya boya. Huyu kichwa chake iko faster balaa.
정리해서 올려주세요.
Sasa hivi nataka pia nidili kwanza nili swala la wafanyakazi. Nini sababu wao kuachishwa? Je, kuna jinsi ambayo tunaweza tukawarudisha? Tuweke mambo safi. Yaani kuna vitu vingine nashindwa kumuelewa.
볼까요?
예.
Ndio, sijali.
그리고 2시에 임원회의가
Lakini kumbushe pia
소집돼서 부사장님 강의
kutakuwa na kamati ya maandalizi majira saa 12 hivi tutakuwa kuna kitu ambacho wanakiandaa cha baadaye.
가능.
Sasa iko kamati maalum imeandaliwa ambayo kila mara huwa inakutana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile siku itakapofika waweze kufanya vizuri sana. Ni hali fulani ya mashindano ya kuweza kuwini au kushinda baadhi ya contract nyingi serikalini.
머리로 몸으로 같이 뛰는데.
Binti huku amekaribishwa kwenye kampuni kwa mara ya kwanza, anaonyeshwa vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya bibie. Basi hiyo ikawa imepita kwa namna hiyo. Mtaalamu baadaye ametolewa ofisini, anajaribu kupitipitia baadhi ya vitu vingine, kuweka ufahamu wake vizuri sana, asikosee kwa chochote. Mmoja kati ya wafanyakazi waliokuja kwenye kampuni anakuta da, kumbe binti Yona naye anafanya kazi hapa. Hili jambo analijua toka zamani kwamba binti angelikuja kufanya kazi kwenye kampuni kabla hajajua kwamba ana mahusiano yote na hii kampuni. Kwa anaipapasa sura ya binti. Wakati huko
밤에 사망하셨으면
taarifa zinakuja kituo cha polisi, Yong Manchol amepoteza maisha kule magereza. Yule bwana alikuwa na pressure yule. Amepoteza maisha kule magereza. Oh, hakuna chochote ambacho wanaweza kupata zaidi. Ilimpa shida kidogo Bonju.
며칠씩 죽치고 있어가지고 소용도.
Chali yake amekuja vipi? Asema mbona unawaza sana, kuna shida?
아무것도 아니.
Anasema hapana, hamna shida. Hakusema. Lakini alitaka kumpata Yang Manchol mapema, kuna vitu alitaka kuvijua kwake. Sasa kafa, hamna jinsi.
살아있다고. 알았지?
Maana huyu Yang Manchol ndo anafahamu kuhusu mtoto wa marehemu Guna. Sasa akataka kujua kwa undani wa kina. Basi hakujali hilo.
재정 말씀.
Alipiga simu mahali kwa kupata uhakika zaidi.
이름은 유건하.
Nataka kujua habari ya Mr. Yugun Ha. Kesi alikuwa akifuatilia. Ghafla mzee ameingia jausu. Nyie mnafanya kitu gani hapa wapuuzi wakubwa nyie?
저기요.
Mzee tulia basi. Tulia kitu gani? Ina maana mpaka sasa hivi mfanikiwa kujua nani kahusika na kifo cha rafiki yenu Yauni? Eh? Sasa mnafanya kazi gani nyie polisi hapa? Kamba kesi inapelelezwa na askari wengine. Kivipi?
우리 하은이가 억울한
Tunafahamu kabisa huyu alikuwa hana kosa lolote, kauawa. Sasa wakati unazidi kulalamika, ule mwandishi wa habari naye ameingia. Akawa anasikiliza. Unajua waandishi wa habari wanapendaga hizi shushushu, umbea umbea.
내가 이러지도 않아.
Kuna haja gani sasa katika kituo cha polisi kipo alafu kinashindwa kufanya kazi ipasavyo?
나한테 구왕만
Kijana wa watu asikuwa na asiye na hatia yoyote kauawa kikatili, halafu mmembebesha makesi, baba nyinyi na marafiki zake mpeleleze muweze kumtota kwenye hiyo kashfa.
자랑하도
Kwa nini lakini?
내가 이 자식들아. 아저씨,
Haji, tafadhali bwana. Tutaongea mimi na ongea na mimi, niache bwana. Hamna kitu ambacho unaweza kuongea na mimi bwana. Kauawa yule kijana atakome uawa.
잡아다
Sasa kama ameuawa na nyinyi mnashindwa kufanya upelelezi, ina maana gani sasa hii? Kabidi wamtoe, maana anapiga kelele kituo cha polisi. Wakamtoa.
하은이 원하.
Niache bana, niache bana. Hala.
Wewe kama rafiki yake inabidi ulipize kisasi namba mkuu. Kama sikiza nikwambie.
하고 있...
Nisikilize. Mimi nitatafuta ushahidi wa kutosha kudhibitisha kwamba jamaa hakuwa na hatia.
풀어줄게요.
Niachie kazi.
너
Unaniahidi?
약속할 수 있어?
Unaniahidi eh?
네.
Anasema na hakika.
어떻게든 증거를 잡을게요.
Nitatafuta ushahidi wa kina na nitathibitisha ukweli wa mambo.
제가
Akamwambia, kuna kitu chochote ambacho nakifahamu? Kuna kitu najua?
그런 거 아니지만
Anasema sina maana hiyo. Sasa mpuzi nini una maana hiyo nini? Utathibitisha una ushahidi?
절 믿어주세요.
Kama lakini amini katika hilo. Nitafahamu ukweli, nitapeleleza, nitaleta majibu yaliyo sahihi.
제가 꼭 증거...
Naomba tu tafadhali mzee usijisikie vibaya. Nipe muda. Samahani. Ni best yangu. Jamaa anajua kwa kina lakini hawezi kuweka mambo wazi maana pili jambo linaweza likambana. Basi mzee akamwambia sawa.
정말 죄송합니다.
Niwe radhi sana baba. Kwa hilo naomba uniwe radhi. Basi wakati huo binti
저기요.
alipoona mzee kumbe ndo babake nao kijana askari alikufa, ilibidi amsimamishe. Samahani mzee. Sasa babako Bonjuku kweli ni Bonju kweli, anawaza kwa kina mambo inamsumbua. Ghafla simu yake inaita. Kapokea.
여보세요?
Hello?
안녕하신가, 친구.
Rafiki yangu vipi?
난 기자.
Alito na mtu. Kwa hiyo ni mwandishi wa habari kwa mzee binti namba ndio. Kwamba nenda bana, mimi siamini mwandishi wa habari wote. Ninyi ndo wale wale. Yaani ndo wale wale wapuuzi.
그럼 비리 경찰하고도 관계가 있는 건가요?
Nyie si mnaandikaga habari paka mpeo rushwa. Niache bana, mimi msinisumbue. Siamini kitengo chote cha habari. Kichwa changu kwanza hataki kelele. Lakini mzee unaelewa tu basi, sio watu wote wanakuwa hivyo. Waandishi wa habari wengine ni wa kweli. Mimi nahitaji kupata ukweli wa kifo cha kijana wako. Niache.
사건이나 찾으려고 이러는 게 아니에요.
Mimi nataka kujua kina nini ambacho nakifahamu kuhusu kifo cha mwanao. Ili nikusaidie kuziweka kwenye media. Nikiweka kwenye media kila mtu atajua, itakuwa rahisi kupata majibu.
정확한 바탕으로 진실만을 보도하겠다는 약속! 제가
Naomba tu nikusaidie kwa hilo tafadhali. Binti anabembeleza kweli. Mzee akamgeukia akamcheki. Kampa mkono. Nini? Nataka rushwa nini? Eh? Akamba nipe kadi yako, nipe namba zako za simu, nikijisikia kukupa taarifa nitakupigia. Sijakuwaza vizuri, nitakuwaza baadaye. Mzee yuko serious. Akasepa.
꼭 연락
Okay, unipigie.
기다리겠습니다.
Nasubiri simu yako mzee.
환자 상태
Sasa hayu mtaalamu sasa huko.
친척입니다.
Anaulizia habari ya Mwanchol. Ni mtu ambaye alimpaka taarifa mara ya mwisho.
사망 일정은
Anaambia Mwanchol amekufa. Hey, amekufa. Na ndio anapata hizo taarifa sasa hivi.
전달됐겠군요.
Vipi kuhusu familia yake? Alikuwa na mke na watoto.
다.
Okay, ina shida basi. Fuatilia utaniambia. Ina maana tayari ana mtu wake ambaye amempa kazi huko nje. Anamfuatilishia mambo yake fulani. Sasa chali yangu amepigiwa simu bwana Bonju. Kaitwa na bwana mkubwa anamuita Dang Mr. Dongchang. Kumbuka issue ya kifo cha Seyuni ilichezwa na ilitakiwa Seyuni afe ni Dongchang. Alikuwa amemtight uchali kinyama Bonju. Sasa amemuita leo makusudi na mali mpigie kisimu jamaa akiwa kituoni. Kamuita makusudi mzee. Mtaalamu huyo mzee Dongchang, the killer.
어이구,
Hai Mungu wangu, unaonekana unaogopa sana we jamaa. Puzi eh? Mpuzi kweli we.
용건이 뭡니까?
Unataka nini? Maana muuliza.
심증은 있고, 그렇다고 다 불어버리자니
Anasema najua una kila sababu kutaka kudhibitisha kwamba mimi ni mhalifu, lakini ukisema chochote hii kesi itakubana na wewe pia.
이런 증
Najua ulikuwa ukimtafuta Young Manchole vizuri ili akupe undani wa mambo yangu, lakini Young Manchole naye amekwisha kufa. Kwa hiyo huna cha kupata.
안 됐구만.
Sasa naomba unisamee kueleza kwa bwana kwa sasa yuko kwenye dunia nyingine. Kwa hutoweza kufanikiwa kwa lolote. Ha.
이바 동업자 더 이상 허튼 짓 하지
Unasikia jomba? Usio mpumbavu. Vunga kama hujui chochote. Wewe uko chini ya mikono yangu kwa sasa.
경찰을 협박하는 짓은 그만.
Kuona ni force askari, kama wewe ni askari kweli wewe.
마. 있지? 안 그래?
Wewe ni mpishi tu wa maaskari. Sikia. Tulia hivyo hivyo kama hujui kitu.
Anachimbwa mkwara kwamba hata kama anajua mambo asijifanya na atapata shida, hamna tadhibiti chochote. Basi huu ni mkutano ambao ulikuwa unazungumziwa kamati maalum ya utendaji wa kazi kukamilisha mipango fulani ili kuwini contact mbalimbali za kiserikali. Kila anayeongea jamaa anamsoma kwa sababu habari zake zote alishakuzisoma kupitia laptop ya ndugu yake. Kwa watu walioko hapo wanawajua tabia zao nini, kumbe marehemu alimtengenezea, ni kama vile alijua kwa siku atakuja kumrithisha mtu nafasi. Kwa hiyo alishamtengenezea njia. Kwa kila anayeongea anajua huyu ana tabia fulani, anaishi hii, anataka nini kwenye kampuni, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Yote anawajua. Kwa hiyo hakuna kitu kinamsumbua. Kila kitu kiko smart. Ilikuwa ni siku yake pekee kuwasoma.
컨벤션 센터는
Wanasema kwa sasa kampuni ya JC kulingana na hii project iliyoko mbele yetu, tunaona kama vile sisi tumekuwa kama watazamaji tu kwenye hii project. Wameshatupiga bao JNC.
앞으로 남은 일은
Jambo lingine kwa sasa linalotusumbua pia ndo kama hivyo tena.
강구
Wafanyakazi wanawasumbua. Hili jambo liko chini ya Vice President wa kampuni.
우리
Walimuuliza, hili jambo linakoko kama wewe unasemaje?
워낙
Wengine wanamfanya hivi kama vile kumkomoa.
적당히 융통성을 좀 발휘하시면 좋겠다 싶긴 합니다.
Hebu tuambie, maana wewe ndo unasimamia union, yani wale umoja wa wafanyakazi. Wanakushutumu zaidi wewe kwa sababu wewe ndo ulipunguza baadhi ya wafanyakazi bila taarifa maalum. Baada ya kuonekana kampuni inazidi kushuka, kama bwana,
인데 칭찬해 주셔서 감사합니다.
msiyasikilize maneno ya Mr. Park, wakati wote ni mzee wa kuleta compliment, mnafahamu analeta matatizo sana. Ila mimi nataka niseme kitu kwamba nitapambana hata kufa kwa kwamba hii project ambayo iko mbele yetu ambayo tunahisi kampuni ya JC itachukua, na hawa wafanyakazi ambao wanaleta migomo, nitapambana hata kufa kwa kwamba kila kitu kinaenda smart. Kwa hiyo naombeni mniamini. Baba alimshangaa mtoto wake ajesema neno kama hili. Sasa akawa anambia, mbona umebalika sana? Inaonekana ulivyosafiri umerudi na nguvu mpya. Anasema ndio. Sababu nini? Maana umechange mno. Yaani utendaji wako kazi sasa hivi ni mzuri. Anasema nafikiri kuna nguvu niliipata kule nilipokwenda. Baba anasema hata mimi naona. Vipi leo mchana utakuwa uko free? Saturday utakuwa free?
그날이 정 회장
Tunahitaji kwenda mahali tukaungane kwa pamoja katika nyumba ya bwana mmoja anamuita Sanguk. Ni siku ya birthday yake. Tutakwenda kwa ajili ya kula chakula pale, lakini pia tutadiscuss kuhusu habari ya engagement date. Tarehe ya engagement yako kati yako wewe na mtoto wa mheshimiwa Taejung, mwanasiasa yule. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Siku ya Jumamosi. Okay, tuache basi. Wakati huo jamaa anaingia kwenye lift, binti anatoka. Alimuona amepita huyo. Huyu ni huyu mtoto wa kampuni, mmiliki wa kampuni J-Win, mtoto wa Mr. Sanguk. Yaani bushida, anampendaga binti muda mrefu sana. Toka ile siku ya kwanza nilipomuona. Anapataga shida sana. Chale yangu anapiga push up. Yule alikuwa apigagi mazoezi. Mara simu. Department.
생입니다.
Mheshimiwa kunaongea?
오셨습니다.
Anaambiwa Jiwen alikuwa anahitaji kukuona. Mwambie ingie ndani. Jiwen siku zote jamaa akaenda kuisoma historia ya Jiwen. Huyu Jiwen ni nani? Ni mtoto wa mheshimiwa wanamuita Sanguk. Mara zote amekuwa yuko mbele zaidi. Akamkumbuka pia alishaye kumuona akimzengea zengea bibie Yona. Na habari hizi inaonyesha huyu jamaa alikuwa anamdharau sana kaka yake marehemu ndugu yake, kwa sababu alikuwa anaonekana ni mzembe na ameshamshinda kwenye vitu vingi sana. Sasa amezoea dharau, kana huyu boy ni kumdharau tu.
여기 있어.
Sasa nimsikie kuna appointment ya kupata dina leo. Vipi?
웬 땀이야?
Unapendeza sasa hivi? Napendeza wewe fala, ni kwani nikoje?
앉아.
Hauwezi hata kunikaribisha nikae, kama si ukae hata hapo chini, kwani uone? Kasha jamaa amekuwaje bwana siku ile anajiamini alafu anadharau hivi. Kashasoma historia yake kwamba huyu jamaa ana tabia kumdharau kaka, afu kakaangu anakuwa na confidence, hana uwezo wa kumface.
예.
Kwa anamdharau. Muda mrefu ulisafiri, ulikuwa umeenda?
조금 물 좋은데.
Popote nilienda kwa ajili ya kujipumzisha, na hata hivyo umebalika sana jamaangu.
많을.
Si kawaida yako kuacha kazi yako na kusafiri hivi hivi.
바쁠수록 돌아가란 말이
Haya ndio hivyo. Sometimes sasa speed inakuwa kubwa kuliko utendaji, kwa hiyo inabidi mambo mengine niyapumzishe.
그렇게 생각하면 곤란한데.
Iko speed sana.
판단할 만큼 순수하거나 완벽하지 않은.
Unajua usimjaji mtu kwa kumtazama.
정 회장님은 여전히 잘 계시지?
그럼.
Vizuri.
그러시겠지.
다음 주에 기술위원 발표.
Umesahau kamati ya majadiliano inaendelea, ina wiki ijayo ndo mpambano. Kambe kujiandaa tu.
물론 하고 있지.
Ndio, of course nimeshajiandaa sana.
전
Na mambo huwa yanabadilika taratibu taratibu, step by step, hatua baada ya hatua. Utashangaa tu hiyo contract nimewini, nimekunyang'anya. Au unasemaje? Afu anamchekea kidogo. Alichoka. Huyu jamaa mbona amekuwa anajiamini namna gani, confidence ya kutosha. Kumbe sio yeye. Huyu ni mwingine mzee. Sasa binti yuko katika utendaji wa kazi, anacheki ofisi yake vizuri, anaandika nini, panga panga, yakakosea chochote. Bibi Yona Kiondo kama mara yake ya pili kuingia kazini. Akafungulia mziki ili endelee kufanya kazi akiwa amerelax. Sasa huu mziki ukampeleka mbali.
이 노래 좋지?
Huu mziki anakumbuka mbali sana. Wakati yule alipokoga na Sayuni. Asubuhi hiyo yeye anaosha vyombo. Jamaa ameufungulia mziki, anaambia unajua nini, askari siku zote lazima apate kuwa na muscles, eh? Kama askari ana nguvu, so professional kwenye kazi yake, kwa muda wote anaweza kupigwa chini na uhalifu. Kwa hiyo sinaona hivi mimi niko fresh.
손버려 임마.
Mkweza mikono yako milegele, ngoja nisaidie kuosha hizi sahani. So kaa pembeni. Niache bana, ngoja. Subiri.
나도 설거지 잘해요.
Binti anakumbuka bara kusikiliza mziki, asi mziki ukampeleka mbali. Anakumbuka hili pia. Leo ni marehemu maskini bibi akikumbuka hivi imebaki historia tu. Machozi na mdondoka, analia mtoto wa watu. Pole mama. Majira jioni jioni, jamaa amepanda juu gorofani, anasoma ramani, refresh mind, anawaza vitu vingi vingi sana. Akili yake inachaji sivyo kawaida. Lengo la kukaa kwenye kampuni ni ili afikie hatua ya kulipiza kisasi kirahisi.
형한테
Wakati ule mwanasiasa Mr. Taejung, waandishi habari walikuwa wakimuuliza maswali mbalimbali kuhusu utendaji wa kazi serikalini na vitu vingine.
대충
Mwanasiasa ambaye anatarajia siku zijazo atagombea nafasi ya kuwa rais wa nchi hiyo Korea.
밝히지 못하겠다면 특검에서라도 밝혀야죠.
Kuna kashfa fulani fulani kuhusiana na mauaji yalikuwa akitokea mara kwa mara, na pia kuna vitu fulani vilikuwa viendi safi katika masuala ya uchumi.
특검법
Sasa maswali kama waandishi habari walikuwa wakimuuliza anazungumza vipi akiwa kama kiongozi wa serikali kuhusiana na masuala ya uchumi.
얼마든지 논의할 수 있습니다.
여당 안팎에선 특검이 도입되면
Mtaalamu anaangalia hizo habari kwenye television, naye huyu mmoja kati ya maadui zake wakubwa sana,
목소리.
오빠하고
na babake ni mtoto huyu binti, ndo huyo ndo babake.
저든
Sasa yule binti yuko na babake, anamweleza ukweli, baba,
유 부사장 어디
mimi siko tayari kuolewa na huyu kijana mlionichagulia.
다
Yaani Jioki siko tayari kuolewa naye.
아파트 거역하고
Nimekuwa nikikusikiliza toka nilipokuwa mtoto mdogo shule, nimekubali kile, lakini kuhusu habari ya ndoa baba, tafadhali naomba nifanye maamuzi yangu mimi mwenyewe.
바라는 게 부모야.
Unajua baba siku zote anataka mwanaende katika njia njema, namba ndio. Hata hapa niko kwenye njia njema, lakini mahusiano niachie mwenyewe.
위한 선택일 수 있지. 정치는
Najua unaweza kusema hivyo.
힘 있는 전우가 필요한 거니까.
Babako ni mwanasiasa, nataka mwanangu upate comrade. Ikiwa na maana kamanda, mtu sahihi ambaye atakuongoza vema katika maisha yako. Anaambia usifikirie sana kuhusu maisha yangu ya nyumbani. Mpaka hapa ni mtu mzima. Niache. Binti ili swala la kuolewa na Shijioki alikuwa analipinga toka mwanzo. Kwa ni shinikizo la babake.
가지 마
Na Shijioki kule naye anampenda kweli binti. Yaani Shijioki marehemu alikuwa akimpenda sana binti. Lakini ndio hivyo, binti alikuwa muhitaji. Kingine binti alipomwacha baba akamwambia bwana, cha msingi kuwa makini na nafsi yako uwe salama.
드시고.
너도 식사 그러지.
Baba akamwambia usijali, usije ukaskip dinner. Usije ukaskip au ukavusha muda wa kula. Okay, bye. Mzee anataka kumtumia mtoto wake kama kete. Kwa sababu anakwenda kuwa rais. Anategemea pesa za kampeni kupitia kwenye makampuni makubwa. Moja katika kampuni ni hiyo Moran Group. Kwa anataka binti yake kuolewa kule, itakuwa rahisi sana kuwini mambo yake. Sasa Bonji yuko busy.
제적등본의 생년월일이
Anasema kumbe huyu mheshimiwa Gauna marehemu alikuwaga na watoto wawili mapacha, si ndio?
쌍둥이?
제적등본인데요.
Umetoa wapi kopi ya familia yake? Sasa akisoma nakuta taarifa za marehemu askari Gouna. Alikuwa na watoto wawili, mmoja Shijioki na mwingine Alikuwa anaitwa Gangyuki, wote tarehe 27 1979 walikuwa wamezaliwa. Siku Gaona alipopata ajali, alipata ajali pamoja na mtoto wake kiume, ndio habari zinazosemekana kwamba zinazosemekana na alikufa. Hiyo inajulikana.
적극적으로 뒷받침해 드리겠습니다.
Sasa huku Shijioki taratibu, hatua kwa hatua, akaanza kuwa convince au kuwashawishi wale wamiliki wa ile project ambayo wanaigombania kampuni mbili,
손목을 좀 다쳐서요.
kwamba natamani ifike ile siku utendaji utakapoanza, basi wajikute JC wamepoteza kila kitu. Sasa ishamaliza pale, ameshatia mikataba nini, hiyo saini da kidogo jamaa kashtuka, maana saini ya jamaa leo ni tofauti. Kumbe sio yeye, saini hapo imekuwa ni shughuli pevu. Sasa mtaalamu huyu Bonju akaja hapa kwenye kampuni ya Modern Group.
예, 다음 주입니다.
Sasa jamaa alikuwa anatoka na Mr. Han ambaye ni kama sekretari wa marehemu siku zote, asijue chochote kwa ni kama sekretari wake. Wanapiga story mbalimbali, akimuuliza maswali mengi sana.
원래 투아웃 말로부터잖아요.
Anasema game linakwenda kuanza, usio na wasiwasi. Shuhudia, na siku zote nataka uniletee ripoti zilizo muhimu. Sasa vipi kuhusu wafanyakazi hao?
신입사원 회식 오늘 있다면서요?
Ana umeandaa special dinner, akaambiwa achana na wafanyakazi. We kuhusu wafanyakazi wapya walikuja, tuandae special dinner. Wakati sasa anatoka Gauna si Bonju si ndo kamuona. He! Akashangaa sana.
먼저 들어가세요. 전 좀 걷다가 갈게요. 예?
Aya bwana, wewe nenda nyumbani leo, mimi kidogo natembea tembea.
예, 부사.
Akutakia weekend njema bosi wangu. Sawa, mna shida. Nafikiri ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kesho Jumamosi mapumziko na Jumapili, Jumatatu kazini. Kwa kesho yake jioni nafikiri ndio ile siku ya birthday ya Mr. Sangoku. Kwa siku ya Ijumaa jioni jamaa akasema anatembea tembea na miguu. Huyo akamuuliza, samahani sana, naomba nikuulize swali.
저 사람이 이 회사 부사장.
Huyu vice president wa kampuni anaitwa Shijioki.
왜 물으시?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
맞아요?
Nijibu anaitwa Shijioki, si alishasoma taarifa ya kopi ya familia. Ni Shijioki eh. Sasa siku hiyo ya Ijumaa, kesho ni mapumziko, wafanyakazi wote wageni waliletwa baa, wakapigwa pombe, msosi, nini, wanakaribishwa kwa furaha kubwa, meza kwa meza.
소주 어때?
Hata binti alikuwa ni miongoni mwa wafanyakazi wageni, kwa alipigishwa pombe sana siku hiyo. Tunapiga story, wanacheka, wengine fika sasa kwenda nyumbani, wanakwenda nyumbani.
전 집에
Binti jamani, na mimi naenda nyumbani. Kama lakini ni mgeni, nitakiwa endelee kubaki hapa, utumie tu. Akamwambia hapana, najisi kulewa sana. Nahitaji kuona kupumzika sasa.
아직 상중인데.
Sasa kesho sio siku ya kazi.
죄송합니다.
Hata leo vipi haina shida, ila
있겠어? 술 많이 마셨는데.
basi umelewa sana, unahitaji kupata usafiri. Ambaye hapana, na uwezo kufika nyumbani. Haya, binti akatoka. Kawa anaelekea zake nyumbani. Sasa amepiga pombe kweli na amekunywa sana, kwa sababu pia mawazo anayo mengi kichwani kwa sababu ya kile kilichomsibu muda. Kumsahau mheshimiwa Seoyoni imekuwa ni kimbembe kizito kwake. Baba yako anatembea tembea kama alivyosema leo anahitaji kutembea tembea tu apande gari. Si ndo akamwona binti bwana. Binti amekunywa pombe amelewa.
미워하면 미워질 수 있을 만큼 그만큼만 사랑했어야 했는데 시간이 너를 데려가 그만큼만.
Yeah. Nenda enda tu, sorry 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 jamani, samahani.
시간도 지우지 못해 절대 널 잊지 못해 오랜 뒤
Binti anageuza si ndo akamuona sasa.
돌아와
He, mbona ni Seyuni? Ase bila kujali anaenda eti. Kidogo ngogo agongo na gari. Anacheki mara jamaa amepotea.
Jamaa alijificha. Honi zinapigwa, binti bado yani kapoteza ufahamu, hayuko kabisa kwenye akili ya kawaida. Sasa kumbe moja kati ya gari zilizoko pale alikuwepo yule jamaa Jiwuni. Jiwuni anampendaga binti muda sana, na kila mara amekuwa akimiss, yani akikosa nafasi ya kuwa karibu naye. Leo anamuona katikati ya barabara. Ala. Kabili kwanza mvute pembeni. Yeye nini shida huyu? Babako amekaa mahali anaangalia jinsi binti anavyoteseka kwa ajili yake. Binti bado yuko kule tu. Jamaa akashinda kumwelewa binti anaangalia nini kule. Kicheke anachokiangalia mwenyewe hata akiona. Ala. Machozi tu na mlengalenga.
괜찮아요?
Akamuuliza vipi huko poa?
고맙습니다.
Alimwambia tu nashukuru, asante.
나 기억해?
Vipi unanikumbuka?
이런 데서 보게 될 줄은 몰랐는데.
Nashangaa kuona kwenye eneo kama hili. Binti asema ni kwamba leo nimekunywa sana pombe. Nimelewa.
취직했거든요.
Na ni kwa sababu nimepata kazi mpya.
축하해요.
Kamba hongera.
우리 오빠가
Bila shaka hauni angelifurahi sana endapo angeliniona leo pia nimepata kazi mpya. Lakini hayupo.
취직했다고.
Angelifurahi sana endapo angeliniona nimepata kazi.
술 취하면 우는 게 버릇이에요.
Okay, nalia kwa niko serious sana. Hususa pia nimelewa.
예.
Akasimamisha taxi.
내 차 타고
Acha nikupeleke nyumbani.
바래다 줄게요.
Nikupe lift na gari yangu. Anasema hapana, nitaonana nawe wakati mwingine, kwa sasa hapana. Hapendi pendi lift za ovyo. Hizi chips chips, kuku, soda soda na lift lift zinakuwaga shida sana hizi. Maana binti ni mjanja, hataki kupokea hizo. Baba alilia. Sioni alilia mno. Liumia sana. Inaitwa physical pain. Yaani maumivu ya ndani kwa ndani ni kwamba uelewi kwamba unapigwa wapi, unashangaa tu michozi inashuka. Anakumbuka ile tukio jinsi ambavyo binti alitamaki pindi tu alipohisi kwamba yuko mbele yake. Anamuonea huruma sana. Da. Sasa mzee yuko huku anakatakata kucha na nalikati, akapakumbuka ile namba za simu za ule mwandishi wa habari wa KSB. Mara binti yake, oh, karibu karibu karibu. Umerudi eh?
술 마셨니?
Umekunywa eh?
많이 마셨어?
Umekunywa sana? Machozi tu. Mzee anajua shida mwanae. Anaelewa. Sasa jamangu bado anawaza, hii password ya hii faili ni gani? Kashajaribu kila kitu, kashaandika kila kitu. Sasa akaandika mmoja kafa, a die,
명사로는 주사위.
to die. Ngoja niandike ya maneno haya. Migoma, shit. Anaumia. Huenda kuna siri kubwa ataipata kwenye ile faili.
노란색. Yellow die?
Akaandika yellow dye. Yellow dye.
Test. Mara hiyo he, leo imefunguka, kumbe ni yellow dye. Aha. Sasa kuna siri huko ndani. Hii ni siri yake jamaa kutakaga mtoto ajue. Ndio maana akaweka password ngumu, lakini baadaye ndugu amefanikiwa kuijua. Sasa nasoma
밤이 들켰다.
siri yake sasa iko wazi kuhusu Jiwon.
비난하던 내게 보인
Jiwon amekuwa amemshinda mara nyingi, hivyo imemfanya kuwa chini Jinwoo kwamba amemshinda mara nyingi katika project nyingi, kwa amekuwa mtu dhaifu sana kwake.
본다.
Yaani madhaifu alikuwa ameandika. Udhaifu mwingine alikuwa nao ujamaa ni udhaifu wa kimapenzi kuhusu binti huyu.
힘 이것은
Anasema ni mtu ambaye yupo kwenye moyo, yani ni mtu ambaye yupo kichwani tu lakini hayupo ndani ya moyo.
강에겐 가장
Kwa udhaifu mwingine ni wa kimapenzi. Udhaifu wa kwanza wa kikazi, in short, kwa kifupi tu ili twende sawa. Udhaifu wa kwanza wa kazi, udhaifu wa pili wa kimapenzi. Udhaifu wa kwanza kikazi ni Jiwon amekuwa akimzidi mara nyingi, na udhaifu wa pili wa kimapenzi ni kuhusu yeye na ubinti Gujong.
그때 비밀을 지키지 않았다면
Wakati mwingine amesema paka anamkumbuka ndugu yake,
다시 되돌리고 싶다고
laiti labda angelikuwepo wote basi mambo angeenda safi. Ile siku alipokufa nduguye, maana alikuwa anajua ndugu yake amekufa, anasema alihisi kama sehemu fulani ya upande mmoja mwili wake imepotea. Hii ni kumbukumbu marehemu alikuwa ameiandika, Katesa alikuwa hajajua kama ndugu yake yuko hai, kwa aliacha katika namna hiyo.
너무 보고 싶어.
Kwa sasa hiyo siri jamaa akawa ameshajua, watu wanaosumbua walikuwa wakiusumbua moyo wake wa madhaifu makubwa ni haya mawili ndio alikuwa akimtesa sana. Maadam sasa yeye ndo amekuja kwa ajili ya kurecover hiyo nafasi, hata kubali ya madhaifu yamshinde, bali anataka kuyashinde kufanya utofauti mkubwa kati yake na marehemu Shijioki. Anasikia uchungu sana na mambo ambayo ndugu yake alikuwa ameyashindwa kabisa. Alikosa confidence mbele ya mwanamke, maana anampenda lakini mwanamke hajamweka moyoni, kamweka kichwani, kwa sababu babake ndo anamtaka huyu jamaa ili afanikishe mipango yake. Na mtu wa pili ni Jinwoo ambaye mara zote amekuwa akimshinda kwenye masuala ya kupata zile contact serikalini, ni contact za nje za utendaji wa kazi kwenye kampuni. Sasa ni kampuni mbili zinazofanana, kwa amekuwa akimuonaga kama zuzu tu. Kwa naye kwa kuwa anashindwa mara nyingi, na akimuona jamaa anakosa ujasiri mbele yake, anakuwa kama fala fulani. Haya, leo ndo siku ya Jumamosi, birthday ya Mheshimiwa Sanguk ambaye ni babake na Jiwon.
선생님.
Basi familia kama marafiki wa zamani walialikana. Kwa hata huyu mzee alialikwa, Mr. Han, Mr.
아름다우시
Kang alialikwa pamoja na mkewe.
고생하셨겠어요.
Maandalizi yashafanyika nini, na basi karibuni jamani, watu wengine wote wako huko ndani, karibuni ndani.
최동찬 그 친구
Sasa kuna ile maongezi ilikuwa ikiendelea baina ya marafiki wawili, Taujong pamoja na Sanguk.
할 거 없어.
Wanamuongelea Bwana Donchan.
같은 길을 가는 것도 아니고 길이 다르다고 해서 목적지가 다른 것도 아니니까.
무슨 뜻이야?
Haya, sasa kati kijana anasikiliza na maongezi. Sasa bwana, unajua, nisikilize.
아 참. 지금은 그 친구를 정리할 타이밍이 아니란 소리야. 모든 건 때가 있어.
30년이 넘도록 알고 지냈지만
Kuna vitu vya siri lazima tuvijue. Kama mimi nimeshaishi nao miaka 30, naonekana kabla sijakujua vizuri kuna vitu navifanya sivielewi.
알 필요
Anasema hapana, sina maana hiyo. Mwanasiasa na sina maana hiyo.
확실히 알면 되는 건데.
Kuna vitu lazima nikuweke wazi. Sasa akawa anaongea kwa staili fulani ya mafumbo. Jinwoo akawa anahisi kuna nini kinachoendelea baina ya baba yangu na huyu Mr. Jiwon na huyu Mr. Taujun. Hakujua sana. Mtaalam naye kama alivyoalikwa amekuja, maana ilikuwa lazima aje. Kafika nyumbani kwa kina Jiwon.
오빠!
Jinwoo mara kasikia upaa, geuza macho. Sasa akawa anahisi kama vile niona anakuja Yona, lakini kumbe si ni Gaunjung. Gaunjung anajua anaongea na Shijioki. Shijioki.
아니네.
Za muda mrefu sijakuona, vipi?
그래.
Hai, vipi?
Udhaifu ndo huu ambao kaka aliushindwa. Huu hapa kaja sasa binti.
왔어.
Wamekaa wakaongea mengi.
들도 다 오시고
Na mimi nafikiri leo ndo siku ya pekee kuwaeleza wazazi kwamba sisi hatuwezi kuoana bana.
무슨 말 하려는 건지 알고 있지?
Unafikiria vipi kuhusu hiyo ndoa?
결혼 문제 뭐?
Ndoa ipi?
정말 네.
Ndoa kwani na nini? Anasema nafikiri unafahamu kila kitu. Kwamba nikupe nao nafasi muoe mtu unayempenda.
한 번쯤 그런 생각 안 해봤어?
무슨 생각?
Je, fikiri kuhusu ile kuhusu nini? Anasema unafikiri mimi nimekuweka moyoni? We ni mtu ambaye alikuwa ndani ya kichwa changu tu, lakini ndani ya moyo wangu haukuwepo. Binti akacheka leo kasikia neno jipya.
어쩌면 말하지 못하고
Kwa hiyo hata hivyo kama ningelikuwa tu kwa sababu hauko moyoni, uko kwenye kichwa.
믿고 쉽게 판단하지 마.
Sasa nikwambie, usihukumu kila unachokiona. Usihukumu usichokiona. Ni ngumu sana kuhukumu usichokiona, kwa hiyo bakia hivyo hivyo.
오빠.
Sijui sijakuelewa eti.
결혼 얘기는 없던 걸로 하자.
Tufanye hivi, hatujai kuongeleaga habari za ndoa kabisa, kwa hiyo tuachie hapa. Mimi na wewe tuachie, tusizungumzie hilo swala tena. Alishangaa. Mbona jamaa amekuwa na maamuzi wakati siku zote ni mtu ambaye anaonekanaga kunipenda mno. Leo amekuwaje? Alishindwa kuelewa. Lakini ukweli wa mambo ndio huo. Sasa ni sehemu inafuata 8, utajua zaidi nini kinakwenda kutokea. Twende sambamba. Lakini kumbuka watu hawa hapa.
만약에 내가
Wanamwita Seba Library, mmoja kati ya watu ambao wako smart sana na sisi kwa huduma zake.